Samunko, that's my good name. Behind the camera Haruna 360. Leo niko napiga story na BM Saluni pamoja na wateja ambao wametembelea. Wewe cha kufanya, wajanja wote wako ndani huku wananyoa. Ni BM Saluni tu ndo suluhisho la kufanya wewe uonekane nadhifu na uko bora sana. Walionivalisha mimi ni The Planet Classic Wear and Fashion Design ambao wanapatikana Katoro. Wewe cha kufanya ni kuwatembelea jamaa kwa kodi za maana tu, iwe ni casual, official na vitu kama hivyo. Utakuwa umetisha kinoma noma. Kati ya mwanaume na mwanamke, yupi ambaye afadhali au ni bora awe na mtoto wa nje? Mwanamke au mwanaume?
Ni vizuri tu, anaweza akawa nayo mwanaume, lakini anaweza akampata huyo mwanamke anayeishi naye, huyo mwanamke akawa na tatizo kwa mfano la uzazi. Kwa hiyo ni vizuri kama atakuwa na mtoto nje, huyo huyo ndo atakayemlea na tutasaidizana kulea huyo.
Huoni kama atakuwa akikuaga kwamba mimi nasafiri, lakini moyo wako utakuwa hujatulia kwamba hajaenda kwa mzazi mwenzake kweli huyu?
Amna, ni kawaida tu, kwa sababu mwanaume yani huwezi ukamzuia kitu anachotaka kufanya.
Mi kwa upande wangu naweza nikasapoti hilo kwamba bora mwanaume awe na mtoto wa nje kuliko mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi hapa naweza nikawa na mtoto sawa, afu yule mwanaume asimpende kama mtoto wake, huenda labda kwenye kusoma, labda anaweza asimhudumie kama inavyotakiwa, kwa sababu anajua kwamba huyu mwanaume huyu mtoto ni nani, ni mtoto wa jamaa mwenzangu yani.
Hamna, walichokiongelea mimi naona kiko sawa tu. Bora mwanaume, sababu kuna wanawake wengi wanaolewa, mwanaume unakuta anamtenga mtoto, mara anamwambia mpeleke kwa baba yake, mara mpeleke nyumbani, mimi sitaki kumlea. Sasa hapo yani mwanamke anakuwa yani haelewi yani.
Hivi inakuwaje kwaje? Wewe kwako imekaaje kaaje hii? Ni aheri mwanamke aje kwako na mtoto au wewe uende kwake na mtoto?
Mimi kwangu haiko sawa, bora wote tusiwe na watoto tuwe tuanze moja yani.
Kwa nini?
Kwa mazingira ya sasa hivi ukisema wewe mwanamke mwenye mtoto inakuwa ina usumbufu, kwa sababu anaweza akaja bwana wake yule ambaye alizaa naye tena ikaja ikaleta tena mgogoro ndani ya ndoa yetu tena, kwa hiyo inakuwa sio issue. Mimi naona bora tuanze moja, mimi na yeye.
Kwa wale watoto mweke wapi?
Kwa mfano kama mimi na mtoto na yeye na mtoto iko sawa, wote tunaishi nao pamoja, lakini kama mimi sina yeye anaye, mimi.
Hiyo mada mimi kwangu imekaa poa, isipokuwa yule mwanamke sana kuja sana atakuwa na mtoto na mimi na mtoto, na maki huwa yani kabla mjaoana lazima mtaongea kwamba mimi nitakuwa na mtoto na utakuwa na mtoto. Kwa inabidi tutakapotengeneza mji basi hao watoto tutawaweka upande gani, lazima mtazungumza mambo kama vile hayo, then mshakubaliana sote, basi mtakapojadiliana nyiwe wawili na uwezo wa lakini tena hasa, sina kwa ila sasa wale watoto wote maana watoto ni watoto wenu, na ukishapenda huwa penda nini na boga lake, si ndio? Na kule mnakaa nao wote kwa pamoja sote. Sio ni mbaya mimi hata kidogo yani.
Naweza nikasema kwamba ni vizuri nikae na mwanamke nikiwa na mtoto mimi.
Kuliko yeye. Unaogopa jamaa atakuwa anakuja home?
Unajua kuna ile kwamba mzazi na mzazi mwenzie, si unalielewa eh?
Kwa bora wewe na mzazi mwenzako kuliko yeye.
Of course.
Huyu mwanamke wewe unampenda sana, lakini hataki watoto wako, anakuambia mimi na watoto watatu tu, alafu mimi nataka tuishi nao. Wewe imekaaje?
Yaani hapo bora mji uvunjike. Maana kama nilivyoongea mara ya kwanza kwamba ukipenda huwa penda nini na boga lake. Sasa iweje mimi mtoto wangu asimpenda afu mimi watoto wake niwapende kwa sababu ipi? Kama hataki kwa na mimi anaondoka. Sio lazima nikae naye kama nakuwa nabagua hivyo. Mwisho wa siku anaweza hata wakaja wakaishi pale ndugu zangu hapo akawa ananyanyapaa, inakuwa haipendezi.
Bana, mimi nadhani umeisikia mada. Hii imekaaje wewe kwako?
Mimi kama Mkristo, Biblia inasema upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo ikiwa wewe una mtoto au yeye ana mtoto, lakini mkawa mmeamua kupendana kwa dhati, basi ni bora kuendelea na kuishi tu pasipo kumhesabia mtu mabaya aliyofanya nyuma, kwa sababu upendo ndani yake pia kuna kusamehe.
Of course mimi kwa imani yangu naamini kwamba mapenzi, mnapokuwa mmependana inabidi mkubaliane kwa yote. Kama mimi na mtoto au yeye na mtoto, kinachomata pale ni ile real love. Kwa sababu naamini kabisa tunapounganisha familia tayari na maana Wale ni familia yangu na ni ndugu zangu. Kwa hiyo upande wa mke inakuwa ni familia yangu na mimi upande wa kwangu inakuwa ni familia yao. Kwa hiyo mimi siangalii sana kwamba amekuja na mtoto au mimi nimekuja na mtoto. Kikubwa ni kwamba kwa sababu tumependana, inabidi tutengeneze utaratibu wa kuiangalia ile familia yetu kwa pamoja.
Kuna vitu unaweza ukafikiria vibaya kwa sababu kwamba huyu mtu amekuja nyumbani kwangu kufanya nini?
Sasa si bora amekuja nyumbani kuliko angetulia mtaani wakutane barabarani mzee.
Hapana, kwa sababu huyu utaangalia main point zao ni nini, na huyu mtu amekuja nyumbani amekujaje? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaja nyumbani kwako kwamba anakuja kusalimia watoto wake, nidhamu yake aliyokuja nayo ni ikoje? Sijui akachukulia tu kwa vile kwamba walizaa naye kwamba huyu kwamba mtu usimruhusu kuja kwako kuja kusalimia watoto, kwa sababu wale ni watoto wake na ulilizia kukaa nao, inabidi ukubali matokeo. Kama kuna kitu kibaya wanachokifanya wao wenyewe, basi wakifanye, lakini nisijue. Lakini nikishajua kwamba kuna kitu kibaya ambacho wanakifanya wao, haina haja ya kuendelea kukaa naye sasa, kwa sababu kumbe ina maana mimi ananiona kama vile yani hanipendi vile.